Katibu Mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa UVCCM Shaka Hamdu Shaka amemtaka mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Misenyi mkoani Kagera kuivunja kamati ya maji ya mamlaka ya mji mdogo wa Kyaka baada ya kushindwa kusimamia mradi wa maji wa Mutukula na kusababisha ukosefu wa maji katika baadhi ya vijiji. Shaka ametoa maelekezo hayo wakati wa ziara yake ya kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM pamoja na kukagua miradi mbalimbali ya Umoja wa Vijana wa CCM mkoani Kagera. Charles Mwebea na taarifa zaidi kutoka mkoani Kagera.
Licha ya kuzungukwa na mto Kagera, lakini bado ukosefu wa maji katika baadhi ya vijiji wilayani Misenyi imegeuka kuwa kero ya miaka na miaka, na hivyo kuwalazimu wakazi wa wilaya hiyo kuwa na kibarua cha ziada cha kutafuta maji. Licha ya naibu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Shaka Hamdu Shaka kutembelea mradi wa maji wa Mutukula, bado kilio cha ukosefu wa maji wilayani humo kinaibuliwa na mwenyekiti wa UVCCM wilayani humo Revocatus Babeya.
Tuliyokupeleka kwenye mradi wa maji Mtukula ni sehemu, ni sample ya miradi yote iliyoko wilaya ya Misenyi. Lakini pia tuko na mto Kagera ambao hatujui kwa nini hatufaidiki na maji ya mto Kagera kati ya mamlaka ya mji mdogo wa Kyaka pamoja na mamlaka ya mji mdogo wa Bunazi.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Misenyi Morris Limbe anasema changamoto iliyopo katika mradi huo ni kamati ya maji ya mji mdogo wa Kyaka kushindwa kusimamia ipasavyo mradi huo na hivyo kusababisha wananchi kutokuwa na mwamko wa kuchangia huduma hiyo.
Lakini liko tatizo moja kuhusiana na hizi jumuiya za maji. Wananchi wengi hawataki kukubaliana na ukweli kwamba maji ni bidhaa inayopaswa kulipiwa. Kwa hali hiyo inakuwa ni vigumu sana baada ya mradi kukamilika ili waweze kuusimamia wenyewe. Sasa kwa kupitia kikao hiki na kwa kuamini kwamba vijana ni nguvu kazi na vijana taifa la leo na taifa la kesho, tuhamasishe wananchi katika sehemu zetu.
Naibu katibu mkuu wa UVCCM taifa Shaka Hamdu Shaka akaibuka na harufu ya ubadhirifu na uzembe katika kamati ya mamlaka ya mji mdogo wa Kyaka na kumtaka mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo kuchukua hatua.
Tuseme tu kwamba sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi haturidhishwi na uendeshaji wa mradi huu wa Mtukula, kwa sababu tayari kuna harufu ambayo sio nzuri kwa wananchi wetu. Mradi ule unatakiwa uingize pengine kwa siku si chini ya shilingi 300,000, lakini utashangaa unapokwenda benki hata 600,000 hazifiki. Sisi tumeshanusa vijana wa Chama cha Mapinduzi, liko jambo mkurugenzi. Tukuombe mkurugenzi, mara baada ya kuondoka kwetu, la kwanza kabisa usimamie hii kamati iliyopo ivunjwe mara moja na ipatikane kamati nyingine ambayo itasimamia kwa uzalendo na uwajibikaji na uwazi wa mradi huu wa maji Mtukula.
Charles Mubea, TBC, Kagera.